Kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Ndugu
Ni mimi sijaelewa hiki kinachosemwa na huyu kijana, au kuna ukweli unaofanana na anachokisema.
CCM oye! Ndugu zangu, naitwa Godliving Godfrey Kisila. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Arusha mjini. Wakati mzee Masaya anashinda na mimi ndo nilishinda mwenyekiti wa vijana, sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Naombeni kura zenu.
Kiukweli lugha hii inahitaji ufafanuzi. Yaani hata kama mnachochinja ni kura, mnachochinja ni kuku, lakini hii lugha inahitaji ufafanuzi. Hata kama haijafafanuliwa basi mimi kwa mimi naona isipite bure. Tuonyeshe tulishtuka lugha kama hizi. Hizi zinaweza zikawa ni ishara wakati fulani Mungu atakapo, kama ataona sababu, aje atufariji, hasa tulioumizwa na namna za kupotezwa kwa watu. Basi tuje tuseme, lakini kulikuwa na maneno haya na haya yanaendelea. Tunaanzia hapo, zinawekewa beacon hizi lugha kama hizi inawekewa beacon. Inawekewa beacon ya kwamba hata mnapokuwa mmevuka mahali Mungu amewasaidia, basi mnageuka nyuma, mnageuka nyuma. Kwanza mnakuwa na pa kuanzia kirahisi, kwamba walau tuanzie hapa. Ifahamike tu kwamba kwa CCM mkizungumza kuchinja chinja, yani Wanyakyusa sehemu mbili hukuseka, mwili unasisimka hivi kwa sababu ya maneno mengi sana ambayo mmekuwa yakiwatoka kwenye vinywa vyenu, yanavyofananishwa na baadhi ya tunaolia. Yani yule kijana wa polisi tukiwapoteza hawa, msiwatafute. Zungu kasema we bado binti mdogo utapotea. Kauli kama hizi, na kuna watu tuko na machozi. Kwa bahati mbaya ni kwamba mna power ya kufanya kila mwezalo kufanya, na kila atakayelia au kulalamika au kutaka ufafanuzi wa lugha yenu ni adui yenu ambaye atawindwa kwa njia za aina yoyote. Mimi nasema kama kuna namna yoyote, kuna ukweli wa hizo lugha zenu, kutuua tuueni, kututesa tuteseni, kutuumiza tuumizeni. Haki ya kulalamika, haki ya kulalamika, haki ya kulia tuachieni, haki ya kuomba Mungu tuachieni. Nina uhakika hata tutakapokuwa tumeuawa wengi wetu, hata kama tutakapokuwa tumeuawa wengi wetu, nina hakika ya kwamba kuna siku damu na machozi haya yatatakwa kwenye mikono yenu. Na mimi sishutumu wanaosema tu, mimi nashutumu kila uliyeko kwenye chama cha siasa cha CCM sasa hivi, kila uliyeko serikalini sasa hivi, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, hata kuyaona mabaya yanayofanyika ukanyamaza, usimkingie kifua yule wanayetaka kumuua, kumdhuru, na wewe umeshiriki kumuua, na wewe umeshiriki. Kwa mujibu wa Biblia, upendo Ni kusimama badala ya anayetaka kuonewa, kumkingia kifua. Huo ndo utu, huo ndo uchamungu. Lakini kwa namna yote unayostarehe, unasema mimi sihusiki kwenye mipango ya kuua, sihusiki. Nasema tu jambo hili, Mungu ajua, Mungu ajua, Mungu ajua. Lakini haki ya kulia, haki ya kulalamika, haki ya kuomba Mungu ifike mara kama kuna dhambi tulimtendea akatukabidhi kwenye mikono ya watu makatili kwa namna kama hii, wanaoangalia cheo tu, nafasi, kupanda cheo tu, hawana namna yoyote ya mioyo kuwasuta kwamba hata hawa ni watu kama sisi, wana watoto kama watoto, watoto wao ni kama watoto wetu, wazazi wao ni kama wazazi wetu. Yeye anachoangalia tu ni kwa namna gani nitapanda cheo, ni kwa namna gani nitapata madaraka, ni kwa namna gani nitabaki kwenye madaraka. Chochote mtakachotufanya tufanyieni. Haki ya kulalamika, haki ya kulia, haki ya kumwomba Mungu, hiyo hatuwaombi. Hiyo mimi siwaombi, siwaombi. Mimi hiyo siwaombi. Nisoma andiko hili ambalo nasomaga wakati mwingi kwamba kinachoendelea, kinachofanyika, ukweli wowote uliomo ndani yake, ukweli wowote uliomo ndani yake, Biblia ilishatabiri, lakini pia iliutabiri mwisho. Mwisho upo. Katika kitabu cha Danieli sura ya 11, soma tu kwa ufupi. Nianzia 32, anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga. Wengi wenye hekima, wengi watu wema wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa magerezani na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Mstari wa 38, au nisome tu mstari wa 38, sema lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vito vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Ikianzia mwisho hapa ni kwamba upo ufalme, upo utawala unaotajwa kwamba utaziteka ngome zenye nguvu, kwamba kuna majeshi, kwamba kuna vyama vya siasa vyenye ushawishi vitatekwa kwa nguvu, kwa kile ambacho Tundu Lissu anasema nilifuatwa nikaletewa mzigo kwamba punguza kusema sema. Huko ndo kuigawa nchi kwa rushwa. Huko ndo kuigawa nchi kwa rushwa, huko ndo kuziteka ngome, kuziteka ngome zenye nguvu, ili ifike mahala kila atakaye kubali kupokea mlungula, kupokea mzigo, anaongezwa. Kama ni cheo anaweza kupewa. Lakini kuna maandiko yanasema watu wema kwanza, wale wanaojipendekeza, wale waliopotoka, ambao kimsingi ni wahubiri, walikuwa ni watu wema, lakini walishapotoka, atawapata kwa njia ya kujipendekeza, atawapata kwa njia ya milungula ya hapa na pale. Yani watachezea sana bahasha, watachezea sana bahasha. Na watakaogoma, wale watakaogoma, watakaobaki kusisitiza kwamba mtoto wa mwenzio ni wako, mzazi wa mwenzio ni wako, cheo, ajira, nafasi ulio nayo, wewe ni polisi, wewe unaitwa UVCCM, sui Green Guard, wewe ni mkurugenzi, ni mkuu wa wilaya, Mzazi, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kaka wa mwenzio, dada wa mwenzio ni dada yako. Baba, ndugu wa mwenzio, yani we chukulia ulivyo wewe, panavyoweza kukuuma wewe ndivyo panavyoweza kumuuma ndugu yako. Mtu ana thamani kuliko cheo, kuliko nafasi unayoipigania. Utajiri ni wema utakaotenda kwa watu, wala sio cheo gani umewahi kumiliki au utaondoka navyo, na wala huna raha yoyote, huna raha yoyote ya cheo hicho, ya nafasi hiyo. Huna raha, huwezi ukawa na raha wakati kuna mtu analia na wewe ndio uliyesababisha. Hawa watu wanaolalamika wanalalamika kwa sababu sehemu kubwa ya maana rasilimali za nchi zinatumika kwa nyie wachache tu, wachache ambao ndo mnatafuta hizo zipate zikusaidie ujenge, ununue kile, uhonge wale ili uendelee kubaki hapo. Lakini hizi mali tungezigawanya kwa usawa, ambayo ndio maana ya uongozi, ndio maana ya siasa. Tungezigawa kwa usawa hizi mali, hata watu wangetukana, wangelalamika, we moyo wako ungekuwa mweupe. Lakini kwa hii ambayo huyu mtu vyote mlivyokusanya kwa njia zingine mnavipiga, anavyoweza kukusanya yeye mnavitungia kodi, mitozo, miushuru, yani kodi za hapa na pale, TRA, jiji, manispaa, service levy, nini, mwisho wa siku mtu anafika mara huyu mtu kulalamika kwamba hiki naumia ni haki yake, sio uadui. Lakini kwa sababu ilitabiriwa ya kwamba lalamika, sema usemavyo, kwanza ndipo utakuwa unasema hujanyoka wewe, haujanyoka. Hapana, hapana, hakuna kitakachotunyosha. Tushindwe kulia, tushindwe kulalamika, tushindwe kuomba. Hakuna, hakuna kitakachotunyosha, hakuna, hakuna hilo, msijidanganye, hakuna. Tutaendelea kuomba. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye neema, hata dakika hii, hata dakika hii bado tunaomba tukumbuke katika nchi ya Tanzania, tukumbuke, utukumbuke Mungu, utukumbuke, utukumbuke, utukumbuke. Yatimize maneno yote yanayotamkwa na watu wenye nia njema wanaotuhurumia, wahubiri wowote popote waliko, mwanadamu yoyote aliye popote anayeona uchungu, maumivu, vilio tunavyolia katika nchi ya Tanzania. Mungu yaumbe maneno ya mtu huyo anayetutakia mema, anayetaka siku moja tutoke katika uchungu huu. Yaumbe, yaumbe Mungu, mfano wa mwanamke huyu anayeongea maneno haya. Yaumbe Mungu, yaumbe kwa rehema zako. Kama kuna dhambi yoyote tuliifanya, kama kuna dhambi yoyote tulikukosea, baba zetu walikosa, ukatutia kwenye mikono hii hatari katili na uchungu huu na huzuni hii, Mungu mwenye rehema, turehemu, turehemu, tukumbuke katika taifa hili, tukumbuke, tukumbuke. Yaumbe maneno ya mtu huyu anayeongea hapa mwisho. Bila shaka ni ujumbe uliotoka kwenye kinywa chake kwa sababu ya uchungu alioona. Aidha Mungu kaweka ndani yake maneno haya, ama yeye mwenyewe kataka kutamka maneno haya ili ikiwezekana Mungu umbe maneno ya kinywa chake kwa sababu ya huruma na uchungu aliyofeel alipotazama vilio na uchungu huu. Mungu mwenye rehema, likumbuke taifa hili, kafanya jambo juu ya watu hawa ambao wanasherehekea, wanacheka, wanashangilia, wanajiona wajanja, wanajiona wajuaji, wanasema wana raha na amani nyingi wanapoona tunaolia.
Kule Tanzania.
Tanzania, stand up.
Tanzania simameni.
God is getting ready to bring restoration.
Bwana Mungu anawarejeshea.
Now, God has given me a scripture for you.
Sasa Mungu amenipa neno kwenu ninyi.
Exodus 19,
Kutoka 19
verse 5 and 6.
mstari wa 9, wa 6 na wa 7.
If you obey my voice and keep my covenant,
Basi ukisikiza sauti yangu na kuhifadhi agano yangu,
you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine.
wewe utakuwa dhamana yangu niliyoidhamini juu ya kila taifa lote.
And listen to this verse. Tanzania, listen.
Sikiza Tanzania, sikiza.
And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation.
Na mtakuwa kwangu taifa la makuhani na basi watakatifu.
The Lord says, I have a plan to make Tanzania a holy nation.
Bwana ana mpango wa kufanya Tanzania taifa takatifu.
And as a sign I will do that, you're going to see corruption exposed.
Na kama ishara nitafanya hivi, utaona ufisadi ukilipuliwa lipuliwa.
There are some hidden things.
Kuna mambo ambayo yanaleta ukanyaji.
There are some politicians
Kuna wale wanasiasa
who have robbed the people,
ambao wameibia watu
but they think no one sees.
lakini hawakujua
But God says, I see.
ya kwamba niliona, mimi niliona.
I see. And I am coming to put the fear of the Lord upon a nation.
Na nakuja kuweka hofu ya Bwana katika taifa,
And I am going to begin to move.
na nitaanza basi kutembea na kufanya kazi,
And Tanzania will be a holy nation.
na Tanzania itakuwa taifa takatifu.
You will see the work I will do in the government.
Taiona ile kazi nitafanya katika serikali
It's going to be so extraordinary.
itakuwa basi ya kiajabu.
And I don't know anything about the president.
Na mimi simjui rais wala sijui mambo ya kwake,
But one day, God will raise up a president
lakini siku moja Mungu atainua rais
that will stand and say, Jesus is Lord over Tanzania.
pale Tanzania, atasimama aseme Yesu ni Bwana Tanzania.
And can we shout, hallelujah?
Haleluya!
And Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Mbokaune, Mbokaune, Abongwenda, Yara Mbokaune, Mbokaune, Abongwenda, Yesu Mbokaune, Mbokaune, Abongwenda, Mbokaune, Mbokaune, Abongwenda, Wegwamaka, Wegwamaka, Ungasiege, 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 Yara Wegwamaka, Wegwamaka, Ungasiege, Yesu Wegwamaka, Yara Wegwamaka, Ungasiege, Mepo mwikemo Wegwamaka, Wegwamaka, Ungasiege, Wikemo Wegwamaka, Wegwamaka, Ungasiege.